Hichi kimeanza kutengenezwa mwezi wa 3 tarehe 1 mwaka 2018, mwaka huu, mpaka sasa tuna miezi karibia bado tunaendelea. Na mkandarasi ni kampuni inaitwa Petra Construction and Chibango Investment. Hao ndio wakandarasi.
Okay.
Na consultant ni Zege Consulting Limited. Huyo ni kama engineer, na architect ni Masterpiece Consult. Kiwanda chetu kinategemea kuisha mwezi wa 11 tarehe 31 kwa upande wa ujenzi. Lakini kwa upande wa installation ya mashine nategemea baada ya kumaliza tuanze installation za mashine. Lakini pia kiwanda mpaka kija kukamilika kinategemea kiwe kimekosti zaidi ya bilioni 20 dola za Kimarekani. Yaani installation mashine, kila kitu pamoja na gharama za ujenzi. Yes.
Wafanyakazi wangapi?
Wafanyakazi tulionao, kuna technical ambao ni maengineer, kuna technicians na wahasibu ambao ni skills tunasema. Skills waliopo wako 8 kwa kiwanda hichi, na unskilled ambao ni kila siku labor, casual labor. Kuna wanawake ni 15 normally, lakini wanaume huwa ni wengi zaidi ya 60 mpaka 80. Inategemea siku nyingine mpaka siku za zege mpaka 120. Tunakuwa tunategemea na siku.
Yeah.
Lakini minimum number ni 60 kwa siku.
Kama leo hivi naona kama hakuna watu.
Leo tuna changamoto imepatikana.
Mm.
Changamoto kubwa iliyokuwa inatusumbua ni cement, upatikanaji wa cement. Na sasa hivi tuko kwenye kipindi cha rough works, yani kazi ambazo zinahusiana na cement sana sana. Kwa hiyo ni kama plaster, zege, kila kitu kinahusiana hapa ni cement. Sasa tuna changamoto sasa hivi zaidi ya mwezi huu mzima upatikanaji wa cement umekuwa ni ngumu sana. Yaani viwanda vingi vimefungwa. Ukilinganisha kwa mfano kama sasa hivi viwanda vinavyofanyika mpaka sasa hivi ni viwili. Wazo ambao ni Twiga Cement na Lucky Cement ambacho ni Kisarawe. Hivi vingine vinafanya, siku nyingine havifanyi. Unakuta gari tunatuma, gari zikienda kule zinakaa zaidi ya wiki mbili, wiki moja, siku 10 hatujapata cement. Na ikipatikana ikifika mara moja, kwa mfano last week imekuja gari mbili, imeisha. Tumwaga zege tumaliza. Lakini kwa upande mwingine labda changamoto tunazozipata ni kipindi cha mvua, barabara huwa zinatusumbua. Kipindi cha mvua. Changamoto nyingine zilizo tunapata hapa ni supply ya maji, lakini sisi kwa sisi wenyewe tumechimba kisima na tuna water tank ambayo tunaiona kwa hapa ni hii hapa. Tumeandaa water tank ya lita milioni 1 kwa sasa na cubic mita 1000. Kwa sasa tumeshakamilisha ujenzi wa ile water tank, lakini bado hatujafanya finishing. Lakini erection tumeshamaliza. Na sisi pia tunatumia visima vyetu vya maji. Kwa tulichimba kisima, kisima kina capacity ya kutosha, kinaweza kutusupply maji. Lakini kwa upande wa maji ya kunywa hicho hicho tunatumia, lakini.